Yaani mwili wake uliufanya kama mwili wa majaribio.
Nilijifunza kwa sister yangu.
Kwa
Kwanza huwezi amini nilimchora dada yangu.
Okay.
Ya, unajua katika majaribio lazima umjaribu mtu ambaye mnafahamiana kwanza. Kwa hiyo nikamchora sister yangu na ilitoka tattoo nzuri. Baada ya hapo ikawa kama kawaida, nikaanza kuchapa sasa kwa wateja. Yeah, hadi sasa hivi tuko hapa hivi.
Sasa vifaa ilikuwaje? Kwa sababu tunajua tattoo vinahitaji vifaa na nini? Au ndo zile za kizamani, sijui korosho, udongo, sijui nini.
Yeah. Nilitafuta hela nikanunua vifaa, niliagiza, kuna mtu alikuwa anaenda China, nikamwagiza vifaa vilivyofika. Nakumbuka wakati vifaa vinafika mimi nilikuwa sijui kabisa kushika hata mashine hata tu.
Okay.
Ina maana nilianza kujifunza hiyo siku vifaa vimefika, na nilijifunzia kwa dada yangu.
Yaani mwili wake uliufanya kama mwili wa majaribio.
Nilijifunza kwa sister yangu.
Kwa
Applied.